Tunatabaruku na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa kuwa ipo mtendaji wa Samaha ambaye ni katibu wetu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, Mwalimu Jabir Mruma, basi mimi ni kukaribishe katibu, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye ametujalia tena kukutana hapa tukiwa na afya, na ziada rehma tumpelekee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na niseme machache sana kwa sababu kwa muktadha wa shughuli hii tulionayo hapa nilitakiwa nisiseme tena. Kwanza, viongozi wetu wa dini wameshayazungumza yaliyopaswa kuyazungumza. La muhimu kwetu sisi ni katika kuyachukua na kuyafanyia kazi yale yaliyozungumzwa. Lakini ziada ya hapo, kutokana na usasa wa mitandao, tumeshiriki na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana kupitia mtandao, na kauli yake tumeisikia hapa, ambayo pengine ilikuwa yatosha tayari kuwa ni kauli ya sisi kuichukua, na baada ya kauli yake tusingekuwa na neno lingine la kuongeza katika maneno yale ambayo yamechukua nafasi kubwa na amesheheni kwa muktadha wa sehemu hii tulionayo, ukichanganya na yale makubwa yaliyotangulizwa na mashehe zetu. Sisi wengine maeneo haya si yetu hasa, kwa sababu maneno ya mashehe waliozungumza hapa yanatutosha. Kubwa zaidi ninaloweza kulisema kwa niaba ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania na kwa niaba ya Waislamu wote ni shukurani kwa mashehe wetu ambao wamefika hapa tukajumuika nao hapa katika maulidi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kukamilisha baadhi ya ibada zetu za kutimiza nguzo yetu ya hija. Lakini utaratibu huu nilikuwa nauona wakati sijafika huku, ni utaratibu mzuri, na pengine huku tunakoenda, kwa sababu na viongozi wa bitha nao tunao, na viongozi wa taasisi zinazoshughulika na mahujaji, lakini pia tuna viongozi wa dini wanaoongoza mahujaji ambao wao pengine ni washauri wakuu wa taasisi zile. Jambo hili tungelichukua labda ni ada kwa taasisi zetu, na ikipendeza tukaandaa sehemu moja inayoweza ikawa kusanya wote, tukamsifu Mtume kwa pamoja. Pengine mimi naona ni jambo zuri kwa wale watakao kuwa wanakubaliana, kwa sababu pia tunakubaliana katika tunayokubaliana, tunakubaliana kutofautiana katika yale tunayotofautiana bila kugombana. Isifike mahala ikawa ni lazima kwa yule anayetaka akamlazimisha asiyetaka naye awe hivyo. Hapana, dunia haijaumbwa hivyo na watu hawajaumbwa hivyo na dini haiko hivyo. Lile linalokubalikwa kwa watu wote sawa, lisilokubalika na utofauti wake ndio wanadamu ulioko hapo, kwa sababu tunatofautiana kwa sababu sisi ni wanadamu. Hatujapewa sifa ya Mwenyezi Mungu kwamba tumenyoka katika kila jambo, lakini pia hatupaswi kutofautiana au kuzileta tofauti zetu katika yale ambayo yanatuunganisha kwa pamoja. Mengine tunavumiliana, Pale ambapo lipo ambalo kwako wewe si sahihi kwa mwenzio, lakini kwa wakati huo ndilo lililopo, basi uvumilivu unatakiwa uchukue nafasi kubwa sana. Kwa hiyo pale ambapo itawezekana kuwajumuisha taasisi zote mahala pamoja wakafanya kitu kama hiki, naona ni aula zaidi na inapendeza zaidi. Kwangu mimi ni rai ambayo naitoa, kama likiangaliwa mazingira kama yanaruhusu, lakini pia ushawishi nao ukiwepo wa kutosha, si lazima wote, lakini walio wengi naamini jambo hili la maulidi wanalikubali. Tuna utofauti wa watu ambao tunao, lakini katika viwanja hivi nadhani tofauti hizo wala hazipo na wala hatutegemei kuziona. Tuone lile jambo linalotuunganisha kwa pamoja kuanzia hapa na hata tukirudi kule nchini kwetu Tanzania, basi umoja huo uonekane kama ulivyokuwa hapa. Ukipita leo kinachotuunganisha ni kumuona mtu anazungumza Kiswahili. Ukiona akizungumza Kiswahili hata kama hujui utageuka nyuma unaangalia. Au ukimuona yupo katika hali ambayo unafanana naye unamwangalia. Ni kwa sababu ya ule umoja wetu tulionao kama Watanzania. Na hili pia tumesisitizwa katika dini kwamba tuwe kitu kimoja. Hakuna haja ya kuleta mifarakano ambayo haitakuwa na maana, na pia haitujengi na haitupeleki mahala popote zaidi ya kutupeleka kwenye migogoro ambayo itatufifisha juhudi zetu za kuendeleza gurudumu la Uislamu mbele. Kwa hayo machache, mimi nichukue nafasi hii kushukuru tena, lakini kuwaomba viongozi tuendelee kuwapa moyo mahujaji, lakini pia tuendelee kuizungumzia vizuri hija, kwa sababu changamoto kubwa niliyoiona, nilikuwa naangalia namba ya mahujaji kinchi, kimataifa mbalimbali, Kitanganyika, Kizanzibari. Kuna changamoto kubwa ambayo bado tuna kazi kubwa sisi kama viongozi wa dini, lakini viongozi wa taasisi mbalimbali, kuangalia namna gani tutaweza kufanya watu wetu wengi wakaidiriki nguzo hii muhimu ya Uislamu. Tuna haja ya kufanya hivyo. Kuna mambo mawili. Moja, kuna uelewa wa nguzo hii, lakini pili, ile manistatwaa ilaihi sabila nayo inawezekana nayo ni kubwa, ni tatizo. Lakini katika taasisi zetu tukiangalia vizuri, tukiweka haya mambo sawa, tunaweza tukawezesha watu wengi kufika hija bila shida yoyote na kwa gharama ambazo zinawezekana. Lakini pia tukaratibu vizuri, tukaifanya hija ikawa si biashara, ikawa ni huduma. Lakini huduma, tukisema huduma sio upunguze mpaka dozi ile inayotakiwa kuonekana iwepo. Hapana, iende katika huduma ambayo inastahiki mtu akiwepo hapa apate huduma ambayo haitamkalifisha katika kutekeleza ibada yake. Kwa hiyo hivyo ni vitu vizuri vya kuviangalia ili baadaye tupate mahujaji wengi kwa population ya Tanzania, hasa Tanzania bara, na ratio ya mahujaji tunaowapata hairidhishi. Dhima tunayo kama viongozi wa dini, kama viongozi wa taasisi mbalimbali, kuwahimiza watu ili waweze kutekeleza nguzo hii, na ni wengi wengi tunaowaona wanao uwezo wa kulifanya hili tena kwa wakati. Lakini pia tuwasisitize wafanye hija hali ya kuwa bado wana nguvu, ili zile kasoro ndogo ndogo zinazotokeza katika umri na afya zipungue. Tunaona kabisa kwa mfano mwaka huu tumewekewa baadhi ya vikwazo ambavyo pengine havikuwepo huko nyuma. Huko tunakoenda pengine vikaongezwa, japo tunaomba viondoke kabisa kwa sababu hija ni ibada, haina umri. Sasa tukitekeleza tukiwa mapema zaidi, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo Hili nalisema kama changamoto. Viongozi wa taasisi mbalimbali tunao hapa na viongozi wanaofanya kazi katika taasisi mbalimbali tunao. Nadhani tulichukue hili kama changamoto, twende tukalifanyie kazi kwa pamoja. Baada ya hayo nishukuru sana na nirudishe kwa Sheikh Kiungiza kwa ajili ya utaratibu mwingine. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam. Watukufu mashekhe zetu, lilipokuwa jambo hili likiandaliwa, mahujaji pamoja na kwamba wako safarini wameanza kujikalifisha tangu nyumbani kwa kudunduriza kidogo kidogo mpaka wameweza kupata nauli. Jumlisha ili ongezeko la mwisho hapa ambalo lilikuwa kubwa, lilotakiwa liongezwe kutokana na kupanda kwa gharama za hija walobeba, lakini bado na katika jambo hili wameandaa kwa ridhaa yao, wamechangishana, wameandaa dhifa kidogo kwa ajili ya mtume wao, ambayo kila mmoja inshallah atapata kile ambacho mahujaji wamekiandaa.